Miki! Miki, usisogelee hicho chungu kabisa. Usisogelee Miki.
Kwa nini nisisogelee? Kwani kina nini?
Hapana Miki, hiki chungu nimekikuta hapa tokea muda. Halafu ni chungu kikubwa namna hii. Hujui kimefikaje fikaje hapa. Naweza kuwa ni chungu cha kishirikina.
Ushirikina? Kwa hiyo bado unaamini ushirikina? Mimi mambo ya kishirikina siamini kabisa na sidhani kama yapo mpaka leo. Wewe ngoja niangalie humo ndani kuna nini, na kama kuna kitu cha ajabu huko wametutegea, mimi nikivunjilia mbali.
Hapana Miki, hebu kuwa mwelewa basi.
Subiri niangalie.
Hebu acha ubishi, kuwa mwelewa.
Oh, vipi mwanangu?
Shwari, niambie.
Fresh shwari.
Kama kawa.
Au sio?
Kama kawaida.
Oh, vipi mbona haraka haraka mwanangu?
Mwanangu, huwezi amini. Nilikuwa natembea zangu huko msituni, lakini ghafla nikaona chungu. Lakini kwenda kuangalia ndani ya kile chungu, nimekuta dhahabu tele, yani dhahabu za kutosha mwanangu. Ila nikaona sio vizuri, nikasema nitoke zangu kule ili niweze kutafuta mtu tuweze tukazibeba wote, maana ni nyingi sana. Kubeba mimi mwenyewe kikweli mwanangu.
Sasa sikia, acha ujinga mwanangu, mtu zifuate Somali.
Au sio?
Eh, twenzetu.
Tuishie.
Jay!
Bene, vipi mwanangu?
Jay, achana na huyo mtu kabisa. Huyo sio Miki kama ulivyozoea. Huyo ni amekuwa shetani sasa hivi. Huyo ni shetani, sio Miki tena. Huyo ni shetani. Tuondoke.
Mbona unanichanganya bwana? Wewe si mshikaji wetu Miki huyu.
Hapana. Huyo sio Miki kama ulivyozoea. Tuondoke. Achana na huyo mtu. Huyo sio Miki kama ulivyozoea. Ameshakuwa shetani huyo.
Je, usimsikilize yule. Twenzetu tukachukue mali zile.
Usimsikilize huyo Jay. Tuondoke.